Mbaya, kumbukumbu zangu nyingine sinazo hapa kukumbuka mechi ambayo ilizaa mabao manne ndani ya dakika 45 za awali, lakini yote kwa yote niseme ni juhudi za wachezaji kwa kujua thamani na maana ya kuwahi kupata bao kwenye kipindi cha kwanza wakati timu ziko fit, kwa maana ya endurance, lakini pia mentally bado wako fresh wakiwa na hamu ya kutaka kucheza. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni hasara, lakini faida kwamba kila mmoja anajua ana kitu gani kibendoni ama benki kahifadhi nini, ili baadaye aje na plani nyingine second half kutaka kujua nini cha kufanya ili aweze aidha kushinda ama kulinda huo ushindi ambao at least anao. Kwa matokeo haya, kila timu inaweza ikanufaika na alama moja moja na itakuwa inawahamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mathalan ni Ndanda hawa ambao wako nafasi ya 15 na alama zao 35. Matokeo haya yatasogeza juu wakakabana na KMC mwenye alama 36, japo hatujui nini kinatokea kule Kaitaba anakopambana na Kagera. Mechi baada ya kuanza, nitaanza na yale ambayo yanajionyesha kwa maana ya ufundi na mbinu. Timu zote zinajaribu kucheza kwa utulivu mpaka sasa hivi, lakini Yanga wanaonekana kuwa wazuri kwenye marking, hasa eneo la katikati na nyuma, lakini wakiwa wanakaba zaidi idara mbili, midfield pamoja na defense. Forward line kuna wakati unaweza kuona wanabaki mbele ili walao kusubiri mipira itakayopokonywa haraka eneo la katikati, alafu waweze kuichukua wenzao wakiwa wanakuja ili waungane washambulie, tofauti na Ndanda ambao wanakaba wote. Oscar akasema hapa mtangazaji wetu kwamba Ndanda wana nidhamu ya kukaba, wanacheza wote, wanashambulia wote na kulinda pamoja, all attacking, all defending team. Twende mbele, turudi nyuma, collective play, collective football. Yanga ushambuliaji wao kama tunavyosema mara kwa mara, bado kidogo kuna shida, na hasa kwenye matumizi ya mipira inayotoka pembeni kwenye flanks, kulia na kushoto. Kwa hiyo kidogo inawapa tabu sana kutumia nafasi ambazo nyingi wanazipata. Kuna muunganiko mzuri sana eneo la katikati kwenye midfield ambako anacheza Fei Toto na Niyonzima, lakini wakiwa na ushirikiano wa karibu na Loti Rafael pamoja na Kaseke Deus anayetokea pembeni, na wakati fulani Nchimbi naye anashuka. Kwa hiyo eneo la katikati la Yanga linafanya kazi vizuri, licha ya kwamba kuna wakati wanatoa mianya hawa kina Vitalis Mayanga wanaondoka kwa maana ya kupita upande mmoja wao wanakopitia. Nikifika upande wa Ndanda nitaeleza weakness ilionayo kwenye kushambulia. Yanga wanacheza vizuri kwenye flanks zote mbili, kulia na kushoto. Equal work rate, kiwango cha utendaji kinafanana, kitu kinachowasaidia wawe na nguvu kubwa ya kushambulia kwa wakati mmoja. Juma Abdu ni mzuri kwenye overlapping kama wing back, lakini na Deum Saleh pia anaweza kuifanya kazi hiyo barabara.